Mambo vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida bana, tupo na dada yetu, dada Ratifa. Huyu ni dada yake na Juma. Juma ambaye kwa sasa ni kijana ambaye inasemekana kuwa ni zuzu, yani akili yake haipo sawa. Sasa leo tumekuja kumtembelea dada yake, atuelezee hali ya kaka yake, anaendeleaje. Dada, habari ya saizi?
Poa.
Kwema?
Kwema tu.
Safi.
Salama.
Wapi Juma?
Juma yupo ndani.
Juma yupo ndani? Tulishazoea Juma tunamkuta nje, tutamkuta mtaani kwa washikaji zake. Vipi, anaendeleaje huko ndani?
Juma bwana, mimi nimetoka kwangu asubuhi nikasema nije nisalimie hapa nyumbani. Juma hali yake bado sio nzuri. Yaani sio nzuri kabisa, akili yake yaani imefomati. Jiseme ya wazungu.
Imefomatika.
Ehe. Yaani Juma akili yake unaweza kumuuliza sasa hivi nimekuja hapa asubuhi huwezi amini, nimemwambia vipi kaka, ananiambia vipi mjomba? Mimi nimekuwa mjomba wake tena. Nikamwambia jamani, mimi sio mjomba, mimi dada yako. Yale matikiti kule shamba mmevuna. Jamani, nimechoka mwenzenu. Nimemwambia Juma, yaani ninavyokuambia kaka, nimeingia ndani, nimetoka nimelia. Mbaya zaidi kinachoniliza na masikitiko ambayo nilokuwa nayo ni mama. Huwezi amini, mama ndo mama yetu sisi. Mama ndo kutusikiliza matatizo yetu sisi. Hata tukiwa na matatizo mama anatakiwa tumbo limkate. Kwamba hili tatizo lilomkuta mwanangu nalitatua vipi, lakini huwezi amini mamangu hana pressure, hana wasiwasi, hana shida yoyote ya kuhusiana na matatizo aliyokuwa nayo Juma.
Nikatishe kidogo, toka umefika hapa nyumbani umeonana na mama yako?
Mamangu mimi nimeonana naye kila siku, naonana naye kwa sababu mimi lazima hapa nyumbani nije, tangia Juma alipopata matatizo nyumbani lazima nipite kusalimia kila siku endao kwa Mungu. Basi nimepita jana nikamwongea na mama, nikamwambia mama, vipi tunafanyaje hili tatizo la Juma? Sababu lishakuwa ni tatizo kubwa. Juma ndio hivyo, ukimuuliza kitu hichi anakujibu hichi. Ukimuuliza akasema bwana atajijua mwenyewe. Nikamwambia mama, wewe tulishasema wewe ni mtu wa maombi, unadai wewe ni mtu wa maombi. Mambo ya mganga sijui ya nini hutaki. Mimi ndio maana mwenzako nimeegemea sehemu moja kwa ajili ya mama Salama, ninapokuwa na matatizo yangu ananisaidia. Ndio maana ananikuta nampenda. Oh, si unajifanya na mama Salama wako. Kila nikikukataza wewe uelewi. Nimemwambia sawa. Mimi sijakataa, wewe ni mzazi wetu, lakini tunafanyaje kuhusiana na hili swala la kaka? Juma ashakuwa hivi, tunamsaidiaje? Lakini tatizo limeshakuwa kubwa, ila solution kubwa ni mama. Kwa hiyo mama mpaka dakika hii mimi sijamuelewa, na ni mama yetu sisi, lakini mpaka sasa hivi sijamuelewa kwamba mama ana mpango gani na sisi.
Mama ana mpango gani na ninyi? Wewe unahisi mama yako kinachosababisha, kinachotia uzito, kinachomfanya anakuwa na kigugumizi kumuokoa kaka yako, unahisi ni nini toka umeanza kumshauri mpaka leo?
Mimi kwa imani yangu, maana kila binadamu ana imani yake ambayo inamuongoza. Kwa imani yangu, kwa sababu mama sasa hivi anajikuta yeye ndo wa kwanza kumuonea mama Hadija huruma sana. Yaani kila ukitaja neno linalohusiana na mama Hadija, mama anakwambia msiseme hivyo, msiseme hivyo, msifanye hivi, ina maana mama yeye atakuwa kafungwa. Kwa imani yangu mimi ambayo imenipelekea mama kafungwa na mama Hadija kwamba asiwaze kitu chochote kuhusiana na yule Juma, wala asimsaidie kwa kitu chochote, kwa sababu mzazi kama mzazi, mimi ninavyojua, mzazi ambaye kweli ni mwanaye alomzaa hawezi akamwacha anamwangalia vile mtoto anaongea vitu vingine tofauti, sengine akimbie, aongee vitu vya ajabu, arudi nyumbani hivyo, akiondoka asubuhi arudi jioni, akirudi kaokota kavaa manguo mengine ambayo sio yake, anaongea vitu ambavyo sivyo. Ukiwa kama mzazi huwezi kuliangalia hilo swala na kulifumbia macho. Lakini ndo kwanza mama mwenzie anaweza akacheka tu hapo ndani, akakaa akamwangalia vile vitu akacheka. Yaani akaliona tu kama ni swala la kawaida. Lakini mimi kama dada yake Juma, roho inaniuma vibaya mno. Na nitapambana ili kwa ajili ya kakaangu. Ila siwezi kupambana mimi mwenyewe kwa sababu mwenye kitovu chake ni yeye mama. Ndio anatakiwa ahangaike. Ndio maana leo nilivyowasikia mnapita nikasema hata ngoja niwaite. Ili mradi niongee, hata watu wengine labda wakisikia wampe ushauri, huyu mama wa aina gani? Mama gani ambaye haguswi na tatizo la mwanae? Hili tatizo lishakuwa kubwa. Yeye ndo alitakiwa wa kwanza kutusapoti sisi. Lakini mama yeye ndo kwanza anakula good time zake, anaenjoy na maisha yake hivyo. Baba hayupo. Baba yuko Morogoro. Kwa hiyo hili tatizo mpaka linamkuta Juma, baba hayupo.
Ina maana leo acho kwenye mji ni mama.
Ndio.
Kwa hiyo mama yeye ndo alitakiwa ili swala alizingatie yeye kama yeye, lakini mama wala hata astuki. Ila roho inaniuma sana. Mimi yule ni kaka yangu. Tumezaliwa tumbo moja. Damu ni nzito kuliko maji.
Da, pole sana dada Latifa. Umesema kwamba utapambana kumwokoa kaka yako, lakini bado nalalamika kuwa mama yako hakupi sapoti. Bado umesema kuwa baba yako hayupo, yupo Morogoro. Sasa utapambana kwa njia zipi ili hali mama yako mwenyewe hataki hata kushirikiana na wewe? Ni njia zipi ulizoziandaa kwa ajili ya kupambana kumwokoa kaka yako?
Mpaka sasa hivi sina njia yoyote.
Mm.
Ila nilichokuwa yani ninachoongelea hapa ni kwamba hao wanaotuangalia wa subscribe na kushare, waseme, wamwambie, wamseme huu mzazi ni mzazi wa aina gani, aambiwe tu labda na binadamu wengine, labda ataelewa.
Mm.
Sababu mimi kama mwanae kwa kweli anisikilizi, ila labda akishaelekezwa labda na wanawake wenzie ambao wanalingana naye kiumri, labda atakuja kuelewa hili swala.
Mm. Mm.
Kwa sababu yeye ni mtu gani, mimi namuelewesha kila siku, haelewi wala anisikii.
Mm.
Wakimshauri wao labda atawasikia, ili mradi tuweke nguvu moja, tupambane wote tumsaidie yeye Juma.
Mm.
Lakini bila hivyo kuwa wawili tuseme tunahangaikia hapa maushauri mbalimbali, tushauriane mimi na yeye, kwa kweli hatutatoboa kwenye hili swala.
Mm.
Sababu hii familia ishakuwa na tatizo. Juma huko mwenyewe yuko hivyo, mke wake mwenyewe sasa hivi ndio huyo amekuwa akikimbia majalalani, ni wa kukimbia huku na kule, haeleweki.
Mm.
Sasa sijajua kipi ni kizuri jamani. Waoneni huruma hawa watu. Mtu na mke wake wote mkawafanye hivi kweli? Wewe Mama Hadija, ni haki kweli hii? Sio vizuri.
Ah, aisee, poleni sana bana. Haya, hii ni mikasa waliokutana nayo wanadamu bana, na haya yanapita tu dada Latifa. Unaweza ukaamini hilo?
Kwa kuwa mimi ninaamini kwa sababu niliyoyapitia hata mimi mwenyewe ni mengi sana, na alikuja akapita na akaisha.
Mm.
Kwa hiyo hata hili naamini linaweza likaisha, ila lihangaikiwe. Kama bila alijahangaikiwa na kutatuliwa, haliwezi kuisha.
Mm.
Tatizo haliwezi kuisha tu hivi hivi bila kusaidiwa.
Ni kweli dada Latifa, ninafahamu kuwa wewe na mama Salama ni marafiki na urafiki wenu ni urafiki wa faida, ni urafiki wa kusaidiana kwenye shida. Sasa katika hili umemshirikisha mama Salama, na kama umemshirikisha yeye ametoa nguvu gani kuweza kumsaidia kaka yako?
Mimi kwa kweli Mama Salama siku mbili hizi sijaonana naye.
Mm. Mm.
Kusema tumekaa chini tumepeana ushauri sijui nini, hatujaonana kwa sababu Mama Salama alisafiri kidogo, alikuwa akatoka, sijaonana naye.
Mm.
Ila pia kwa nini mambo mengine kila kitu awe Mama Salama? Na kati wewe mzazi kama mzazi upo, Mama Salama abakie tu kwenda kunishauri tu kwamba twende kwa mganga gani au hivi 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 hivyo.
Mm. Mm.
Lakini yeye Mama Salama ameshakuwa ni kwamba yeye ni moja ya familia yangu, kwamba yeye ndio kila kitu kwangu, bila yeye Mama Salama mimi siwezi kuendelea. Hapana, mama yeye ndo naomba watu wamshauri ambao wataguswa na hili tatizo, kama majirani wa watu wazima ambao wanalingana naye, wakae naye chini wamseme kwamba yule ni mwanae, amwangaikie mwanae, afu isitoshe ni mwanae pekee wa kiume, hana mtoto mwingine wa kiume zaidi yake yeye.
Mm. Mm. Mm.
Lile ni jembe. Baada kesho na kesho kutwa anapolipoteza atasaidiwa na nani? Atakayeenda kumfukia huko kaburini ni nani zaidi ya yeye Juma? Juma ndo atakayeenda kushika chepe na sio mimi.
Mm. Mm.
Kwa anachotakiwa yeye amwangaikie, apone yule, kwa sababu yeye ndo mwenye maamuzi.
Mm.
Kama anaona labda kwenye swala la waganga ni ngumu, basi twende kwenye maombi.
Mm.
Kama anaona maombi ni magumu, basi twende hata hospitali, apelekwe hospitali hata ya uchizi, tujue moja. Lakini hajapelekwa kwenye tiba yoyote. Juma ni wa ndani, ni wa kuongea mauzauza hivyo ni hivyo.
Umesema kuwa baba yako yupo Morogoro na hizi taarifa anazo. Je, baada ya wewe kumjulisha, yeye mwenyewe ana kauli gani juu ya mwanaye?
Yaani kwa kweli mpaka sasa hivi sielewi.
Mm.
Maana baba,
Mm.
mimi nilikuwa na simu ambayo nilipoteza juzi kati hapa, ambayo ndo nilikuwa na namba yake.
Mm.
Kila nikimuomba mama, naomba namba ya baba, hanipi.
Mm.
Basi na baba umewasiliana naye, umemwambia hili tatizo, hajamwambia.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi kama mimi, baba yangu mimi familia yake yote iko Morogoro, mashangazi zangu wote wako kule. Kwa hiyo labda ningekuwa bana ndugu wa karibu, labda shangazi au nani, ningemfuata, labda hata ningemwambia naomba namba ya baba, angenipatia.
Mm.
Lakini huwezi amini, namba ya baba mpaka sasa hivi sijaipata.
Mm.
Ehe, kwa mama yeye mwenyewe ndio mawasiliano na mume wake. Kwa mimi ninachorudi narudi pale pale kwa mama. Mama yeye ndo akutatua hili tatizo, na hata bila baba kuwepo.
Mm.
Sio lazima mpaka baba awepo.
Mm.
Ina maana hata baba yeye una vitu vingine tu anamuelekeza basi vinakuwa vinaisha.
Ebana, sasa sisi Latifa tunaweza tukasema fanya hima umtafute baba yako. Kama umeona mama haeleweki, mama hana msaada wowote, fanya iwezekanalo mtafute baba, mshirikishe, shirikisha ndugu jamaa na marafiki, wanajamii wenzio, angalau muweze kumwokoa kaka yenu. Sawa?
Sawa, nimekuelewa kakaangu.
Basi unaweza ukawaaga watazamaji wako bana. Kuna watu wanakutazama hivi sasa kwa hali ya Juma wanataka kuijua, ila neno moja kwao.
Mimi neno ninalotaka kuambia kwa kweli, Juma hayupo vizuri. Mkiwa kama watazamaji ambao mnatufuatilia sisi, kwa hiyo tulikuwa tunaomba mumshauri mwanamke mwenzenu ambaye ni mama yangu mimi, ampeleke Juma kwenye tiba. Juma atibiwe kwa njia yoyote ile, aidha kwa maombi, hospitali ikiwezekana, kama haiwezekani basi hata kwa mganga. Juma atibiwe, Juma hali yake sio nzuri. Ni hicho tu nachotaka kuambia jamani wapendwa.
Mtazamaji, tutaendelea kujuza hali ya kijana.